Kwa sehemu ya historia kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe ni shabiki wa Simba, mechi ilikuwa inawahusu Yanga. Tuanzie hapo kwanza, kilichokuvuta kuja kuangalia mchezo, lakini mchezo wenyewe ulivyoutazama.
Of course mimi ni shabiki wa Simba na pia ni mdau wa mpira. Napenda mpira, mpira ndo starehe yangu, mpira ndo burudani. Ndo kitu hasa kilichonivuta leo kuja kuangalia, na kuna vitu vingi ambavyo nakuja kujifundisha. Mpira leo ulikuwa ni mzuri mno, mpira ulikuwa wa kiufundi, mpira ulikuwa una attention kubwa. Lakini mwisho wa siku kama ulivyoona na kusikia, timu kubwa imetoka na ushindi.
Kwa nini timu kubwa imetoka na ushindi? Wewe kwa nini umetafsiri kama timu kubwa imetoka na ushindi?
Of course, Algiers kwa Yanga ni maji na mafuta, kwamba wale wana uzoefu kwenye mashindano, wameshacheza fainali, wanafahamu fainali maana yake ni nini. Yanga ndo first time wanaanza kucheza fainali, kwa hiyo Yanga hawana uzoefu, ila useme kuna wachezaji wana uzoefu na fainali, lakini tunaizungumzia logo ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukazitofautisha hizi timu na timu za Afrika ya Waarabu wenzetu wanakuwa wana experience kubwa sana. Mtu anapokuambia kombe lipo uwanjani, baba kaa pembeni. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Yanga dakika 90 za kwanza zimekwisha, bado 90 za pili, wanao muda kuweza kujipanga na kuweza kupindua meza.
Umeitafsiri kama Young Africans ambayo haina uzoefu, lakini mpaka kufika mchezo wa fainali manake imepita vigingi vingi hapo katikati. Kwa nini mchezo huu tu useme hawana uzoefu?
Of course Yanga kwanza wamepita kwenye timu gani? Wamecheza na Bamako. Angalia kwanza wamecheza na wale wanaitwa nini? No, kwanza kwenye klabu bingwa wale wanaitwa no
Wala walianza nazo
Azalani. Ni timu dhaifu, Yanga ameingia. Akakutana na Al Hilal, Yanga akatolewa. Angalia maji yalivyo hapo. Yanga akaja akacheza na nani? Yanga akaingia akaja akacheza na Club Africain.
Club Africain
Yanga akapita.
kaingia makundi.
Akaingia makundi akaja akacheza na Rivers. Ni timu ambazo makundi Monastiri, Bamako,
Makundi amecheza na Monastiri ya kwanza amefungwa, karudi hapa ndo akashinda mechi za nyumbani na nyingine za ugenini.
of course. Kwa hiyo ukiangalia mtiririko wa Yanga tunaweza kusema kwamba amejitahidi kucheza vizuri kwa level zake.
Kwa nini level zake?
Of course Yanga naweza nikasema kwa timu ambazo amekutana nazo sio still, yani ni timu ambazo zipo za kawaida mno, tofauti na Simba anazokutana nazo. Hilo halina ubishi, kwa sababu unapoangalia Simba amecheza na nani mwaka jana, Simba ametoka kwenye robo finali ili la shirikisho, alicheza na Orlando. Orlando ni timu kubwa. Simba amecheza finali, ametolewa robo finali, amecheza na Kaizer Chiefs. Simba anakuja kutolewa na Wydad. Simba anakuja kutolewa na Misri. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni tunasema kwamba ni vilabu ambavyo ni tofauti na hivi ambavyo Yanga amecheza navyo. Ni vilabu ambavyo ni memba ambao utaelewa wameshachukua klabu bingwa zaidi mara zaidi hata 4 3. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga timu alizokutana nazo ni level yake na kuweza kufanya huu mchakato na kuweza kufikia hapo.
Lakini hao wanaosema sio level zake na wenyewe pia wapo kwenye mashindano hayo hayo ambayo wengine wenye level hizo hizo kubwa wametoka, wamebaki hawa wawili.
Ndio maana nasema hivi, hata mnapoanza darasa la kwanza mnaanza wote siku ya kwanza mnafika pale mnaandikishwa, lakini kuna namba 1 na 2 mpaka 3. Kwa hiyo mnachujwa. Kwa sababu mimi nikikwambia Simba msimu wa mwaka jana alikuwa bingwa hapa ndani. Alikuwa mshindi wa pili. Lakini alikwenda kwa utaratibu wa CAF kwamba kuna timu 4, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho, ambayo kule juu alikwenda Yanga na Simba. Chini alikuwa Azam, alikuwa na nani na Geita. Lakini wote walitoka. Walitoka wote, akabaki Simba kule kwa wakubwa. Maana CAF kutenganisha shirikisho na klabu bingwa, ina maana wale waliofanya vizuri wanakwenda klabu bingwa, wale ambao wako chini wanaenda shirikisho. Lakini zote ni tournament za nani? Za CAF. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Yanga amefanya vibaya. Yanga kafanya vizuri sana. Ila utofauti wa klabu bingwa na shirikisho, angalia hata kwenye bonus zao ziko tofauti. Kwa Simba alibaki kule klabu bingwa, alikuwa ni makamu bingwa wa nchi, lakini alikwenda kule mpaka robo. Bingwa wa nchi alirudi chini. Sasa ukiangalia obvious kwamba nani ana msuli, jibu utakuwa nalo. Sitaki ubishane na watu.
Lakini huyo unayesema hana msuli leo ameileta fainali Tanzania.
Hili ni jambo la pili limefanyika. Yanga anachofanya kaka, Yanga akifanya jambo ujue Simba kapita. Mimi nilikuwa nataka leo Yanga amfunge huyu Aljaz, aende kule amfunge, alete kombe ndo nijue kweli Yanga.
Yaani kuna dakika 90 nyingine zimebaki.
Of course.
Lakini tayari aloshika kashika. Sijui unanielewa? Aloshika kashika, tunasema dakika 90 za kwanza zimekwisha. Yanga amefungwa mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza wa fainali Yanga kafungwa. Anakwenda kwenda kujiuliza mechi.
Lakini uwezekano si upo?
Upo, hii ni football. Uwezekano wa kujiuliza upo. Yanga anaweza kaenda akashinda na kila mtu akabaki anashangaa. Hakuna mtu aliyelijua Mamelodi.
Yanga akishinda wewe utashangaa?
Mimi kushangaa kwamba Yanga amefunga Mwarabu,
Yaani wewe akishinda Yanga akaubingwa akachukua ubingwa utashangaa?
nitashangaa sana kwa sababu kafanya jambo ambalo Simba bado hajalifanya, kuchukua kombe. Sijui unaelewa? Yanga hii fainali Simba kashacheza pale. Sijui unaelewa? Fainali. Kwa hiyo mimi Yanga kufanya jambo jipya nikaona kwamba amefanya kitu kipya ni kuleta ile kombe. Kweli mimi nitajua kwamba Yanga amefanya kitu ambacho Simba hakukifanya. Of course.
Unawaombea?
Yaani nasema kwamba Yanga aende huko akafanye vizuri, alete kombe, ndio nitaona kwamba akafanya kitu kigeni.
Unawaombea.
Siwezi kuwaombea Yanga. Siwezi kumwombea. Ni swali najibu swali aliongea.
Achana nao, endelea.
Mimi najibu swali mwandishi alioniuliza. Nimesemaje siwezi nikamwombea Yanga? Sasa wewe si utakuja hapa? Wewe njoo na wewe utakuja kutoa komenti zako.
Huna dua kwa Yanga.
Mimi siwezi kuwaombea Yanga. Ila kwa sababu ngoja nikwambie.
Lakini unapenda wanachokifanya.
Kwanza viongozi wao hawana maneno ya uzalendo. Uzalendo, sasa uzalendo wewe unakosa uzalendo kwa mwenzio, nani atakaye kupa uzalendo? Kwa sababu kashfa ambayo Ali Kamwe, mtu kama player au kiongozi wa klabu kubwa, unaongea kiubinadamu, unamdhalilisha mtu eti maandazi na mgunda. Which is which? Hivi kweli ni ubinadamu? Kweli kama Ali Kamwe ni binadamu na ambaye anajitambua, inatakiwa muombe radhi.
Lakini ameomba radhi, ameomba radhi, ameomba radhi, ameomba radhi.
Yaani ni jambo la kishenzi, jambo la kipumbavu.
Ameomba radhi, ameomba radhi.
Of course, ndio maana nataka nizilishie kwamba amefanya jambo, of course, na yeye amefanya jambo zuri kwamba kugundua ile nilofanya silo.
Na uzuri Pep amepokea radhi yake.
Ni kauli chafu. Sisi hatuna imani hizo za kinani wa Tanzania. Tuna upendo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi nakuja kwenye pointi yako brother. Siwezi kukaa nikaiombea Yanga. Ila likitokea nafurahi kwa sababu tunaenda kwenye linki nzuri za soka.
Yaani wewe utafurahi wakichukua.
Yeah.
Lakini huwaombei.
Yaani nikae niseme kwamba
Furaha yako inakujaje wakati hujaomba dua ipatikane?
furaha yangu mimi si tayari limetokea. Yaani kuweza kulizuia sina.
Huna uwezo wa kuzuia.
Yeah, lakini siwezi kukaa kusema Yanga ashinde, Yanga ashinde, you know. Ila hamna neno brother.
Shukrani sana.